Demu mwenye jinsia ya kiume sehemu ya 31. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia. Kwa bahati nzuri nilikutana na Musa, yeye ndio aliyenisaidia. Akanipeleka kwa mama yake nikawa nafanya kazi pale. Nilikuwa nampenda sana Musa. Kuna siku alikuja na msichana ambaye ni wewe, roho iliniuma sana. Niliona wivu nikajua ni mpenzi wake. Ila baadaye akaja kuniita, aliniomba penzi, sikuweza kumnyima sababu nampenda. Alimaliza story. Alionekana na huzuni, nikamkumbatia huku namwambia asijali ataisha. Sasa nilivyomkumbatia midadi ikaanza kunipanda. Endelea. Mashine yangu ilianza kutuna kwenye nguo niliyovaa, kama ikitoke akaniona lazima ajue kuna kitu akipo sawa. Maziwa yake yalikuwa yananichoma choma. Nilijitoa kwenye mwili wake. Nina usingizi na lala. Nilimwambia hivyo Suzi kuepusha balaa lisitokee. Mi sina usingizi, tupige story basi. Unajua muda mwingi na kuaga peke yangu. Leo nimepata mtu wa kupiga naye story alafu wewe unalala. Usilale bwana. Suzi alinilazimisha nipige naye story. Mi sina, labda uniadisie wewe. Nilimwambia hivyo kisha nikajifunika shuka ili asione mbele kulivyotuna. Hivi dada, mara ya mwisho kufanya mapenzi lini? Kwa nini unauliza hivyo? Nilimuuliza Suzi maana alishaanza kunichanganya. Mi niliwahi kufanya na Musa. Kiukweli nilifurahi sana. Natamani hata anipe tena. Ulifurahi sana? Ndiyo, kila nikikumbuka natamani kama ile siku ijirudie. Suzi alikuwa anajimaliza bila kujua kuwa siku ile alifanya mapenzi na mimi. Niliamka kitandani na kumuuliza swali. Unajua kutunza siri? Siri ndiyo naweza. Suzi alinijibu. Siku ile alikufumba macho na kitambaa. Ndiyo, umejuaje? Kwa hiyo Musa alikuwa disia alichofanya na mimi. Kumbe anipendi. Suzi alianza kulalamika. Tulia sasa, nitakuwa sikuadisi, kumbe ujui kutunza siri. Sasa we umejuaje? Unataka kujua? Ndiyo. Suzi aliitikia aya na mimi na kufumba kitambaa kama Musa. Nikimfunga kitambaa kisha nikamlaza kitandani. Tanua miguu. Aha, nitanue miguu wakati sijavaa chupi. Hujavaa chupi? Nilishangaa, yani analala na mwanaume afu hajavaa chupi. We huogopi? Nilimuuliza Suzi. Niogope nini? Misipendi kuvaa chupi nikiwa nataka kulala. Ila natanua, we si msichana mwenzangu. Suzi alitanua kitumbua chake kilichonona kikawa kinaonekana vizuri. Nilipagawa sana, sikuwa na cha kufanya zaidi ya kupambana. Niliandaa pambano vizuri kwa kupitisha mkono kuzunguka pembezoni mwa uwanja wa ndundi. Dada, unafanya nini? Toa mkono wako uko. Joto lilikuwa karibu na utamu wa Suzi ndio ulinipagawisha kwa mara ya pili leo nikazama chumvini. Suzi alikuwa anahema na kutoa sauti za mahaba. Huku alilalamika nimwache, ila nilikuwa kama kiziwi. Baada ya kutoka chumvini, Suzi alikuwa tayari kumpokea nyoka aingie pangoni. Nilichomoa ume wangu kutoka kwenye nguo ambapo ulikuwa umesimama. Nikaanza kuuelekeze kwenye utamu wa Suzi. Suzi alishtuka akatoa kitambaa nilichomfunga usoni na kuangalia ni nini kilichoingia kwenye utamu wake. Dada, nini mbona? Oh, tamu. Ingiza yote. Ah. Suzi akuendelea na alichotaka kusema. Saizi ya kutoa miguno ya raha. Show iliendelea, sio Suzi wala mimi, wote tulikuwa tunasikia raha. Utamu ulivyokolea, wazungu wakatoka na kuingia ndani ya utamu wa Suzi. Suzi alipogundua hilo alinisukuma kwa nguvu. Nikadondoka chini. Sikujua kwa nini nilimuona ameamka akatafuta kitambaa akaanza kujifuta futa kwenye buyu lake la asali. Shida nini Suzi? Niliamua kumuuliza. Nipo katika siku za kushika mimba na wewe umemwaga ndani. Nikipata mimba je? Baba na mama yako wamenipokea na kunifanya kama mtoto wao.
Nikipata mimba watanichuliaje mimi? Suzi alianza kunitupia lawama. Sitaki kukuona, kalale pale pale sebuleni. Nilijitahidi kumbembeleza ila sikuweza. Nikamua kutoka zangu sebuleni. Nilipoangalia saa ilikuwa saa 8 usiku. Nikautafuta usingi. Nilikuja kuamshwa saa 12. Na mama. Kalale chumbani kwa Suzi, yeye kashaamka yupo nje anafagia. Uo usingizi ushaisha. Niliamka pale nikaenda kuoga. Kisha nikatoka nje nikakutana na baba baada ya kusalimiana. Nilimwambia baba misikai tena wiki naondoka leo. Usiondoke leo, nesi anakuja na mjukuu wangu. Shida yako si umuone wanao. Basi subiri. Kidogo nilikuwa na furaha sana kusikia mtoto wangu anakuja. Pia nilihofia kuhusu Suzi, vipi kama akipata mimba baba na mama watanichuliaje? Nilitamani kuongea na Suzi kumuuliza anajisikiaje. Ila sikupata nafasi hiyo maana Suzi alikuwa ananikwepa kila napokutana naye uso kwa uso. Mida ilienda, nesi alikuja na mtoto. Kiukweli nilifurahi kumuona mwanangu. Jina umempa nani? Anaitwa Rabia. Baada ya stori nyingi, simu yangu iliita, alikuwa Regina. Njoo nyumbani, kuna jambo zuri sana nataka kukuambia. Niliwaaga baba na mama pia na mtoto wangu Rabia. Safari ya kwenda kwa Regina ikaanza. Itaendelea.